Asanteni, asanteni sana. Wananchi mambo? Sauti bado hizi. Wananchi mambo? Wakati msanii wetu Sajei ana perform hapa, nikatamani kuna maneno ayaongezee kwenye ile nyimbo yake, na nitakuomba Sajei, kabla sijazungumza uje uimbe tena maneno haya, utayaongeza na nyie mtaitikia hapo. Alisema ukimwona Azizi ameanzia benchi usipagawe. Nini huo? Sasa anatakiwa aongezee kitu pale. Ukiona Wydad wanacheza usiku usipagawe. Nini huo? Sajei njoo. Njoo Sajei. Hii sipo ya nyimbo. Lete maneno, twende kidogo.
Wananchi, twende tena. We Kamwe, unanigombanisha au sio? Twende tena DJ, twende. We wananchi, we wananchi, ukiona mtani kavagaa kwa Wydad mtego, ukiona Livazi kavagaa kwa Mkapa mtego, ukiona Mwarabu kakupanga ucheze usiku mtego. Oya tena Livazi tunawakanda hapo kwa Mkapa mtego. Twende tena we wananchi, we wananchi, ukiona Azizi kanzi ya benchi usipagawe.
Asante sana Sajei. Sasa hapa nyimbo kidogo imenoga. Yako maneno lazima uyaweke Sajei kwenye nyimbo. Maana walivyofika mechi ilikuwa saa 12. Wakafanya mazoezi siku moja, mechi ikawa saa 1. Ilipofika Ijumaa mechi ikawa saa 4. Huo nini huo? Leo wananchi tuna raha sana, kwa sababu tunafurahi mchana na tunafurahi usiku. Haya mambo ya kizalendo, sisi huo unafiki tulishaukataa. Haya mambo sijui tunawakilisha taifa tushakataa. Sisi wakati tunakwenda kucheza mechi ya marudiano na Club Africain kule Tunisia, baada ya matokeo ya bila bila hapa, hawa madunduka hawa wakawa wanahamasishana kwamba sisi safari yetu imeisha, na wakaukataa uzalendo. Sasa sisi hatujasahau maneno yao, na sisi unafiki hatuuwezi. Leo Mwenyezi Mungu itakavyompendeza, wapigwe wachakae, hatuna ujamaa nao. Zifike ngapi? Ngapi? Sasa 5 ni Kiswahili, wa Kiarabu ni hamsa. Zifike ngapi? Zifike ngapi? Lazima tuanze kufurahi leo, alafu twende Jumapili. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan leo ametangaza kwenye hizi mechi za mwisho za robo fainali kila goli ni milioni 10. Daktari Samia Suluhu Hassan ametangaza kila goli shilingi ngapi? Mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo, mama. Sasa kwa watu wenye akili timamu kama sisi Yanga tunajua pia huo ni nini? Mama ametega. Kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa 5 huku 5 huku. Sasa mama amechungulia akaona hata moja hawatapata. Kwa hiyo akachukua 5 zile akazijumlisha kwenye magoli yetu. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kwenda kumkanda Rivers goli zaidi ya 3. Kwa hiyo maana yake ni 30 hizo na kuendelea. Kule ndugu zetu mama ingetakiwa waambie goli ni mbali mno, goli milioni 10 ni mbali mno. Mama itakiwa watengee kategori. Mkipata kona 5, mkipata shuti lilenge goli 5, Mkimaliza mechi hamna kadi nyekundu 10. Mimi niwaambie wananchi, hakuna haja ya kuhofia, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Kushinda ugenini sio jambo kila mtu anaweza kulifanya. Sisi tulishinda mechi Uarabuni na tumeshinda mechi Nigeria. Tumeshinda kwenye hatua ya robo fainali ugenini. Ni timu mbili tu, Champions League na Conference, zimeweza kushinda ugenini. Sisi Yanga na Mamelodi. Sisi Yanga na nani? Maana yake ni kwamba sisi kama Young Africans tunajua Rivers ni timu nzuri, lakini kama tumeweza kuwakanda kwao goli mbili, linatupa nguvu hilo Jumapili Benjamin Mkapa kumkanda nyingi zaidi. Wachezaji ambacho wanatuomba sisi mashabiki wa Yanga, twende tukaujaze uwanja kwa kishindo. Yaani ule uwanja siti zile 60,000 inatakiwa tukae mpaka kwenye ngazi ule. Na kwenye ngazi pakijaa juu, si mnaonaga mabomba hata yale, wananchi tukadandie kule. Hii ni mechi ya kihistoria kwenye klabu yetu. Usikubali wewe mwananchi hapa kwenye umri ambao tumefika hapa, hakuna mwananchi ambaye amewahi kuishuhudia Yanga ikicheza nusu fainali ya kombe la Afrika. Kwa hiyo maana yake ikifika Jumapili asubuhi, unaamka unafanya ibada, unasema asante Mwenyezi Mungu, umenipa afya, umenipa uhai, leo nakwenda kuiona timu yangu ikienda nusu fainali. Sasa usitoke peke yako, unampigia simu na jirani yako, umeamka salama? Kama uko salama twende wapi? Msikubali mwananchi mwenzio akabaki nyumbani. Furaha ambayo tunaipata leo ni furaha ambayo ni endelevu mpaka siku ya Jumapili inshallah. Sasa wananchi, maneno yangu ni machache, hali ya hewa nayo sio rafiki, lakini leo mmenifundisha kitu kimoja kikubwa sana. Mahaba ambayo mko nayo kwa hii klabu inayoitwa Yanga hayana mfano. Wakati tumekutana njiani pale, nikawa namshauri mkurugenzi, hawa watu bwana warudi kwenye magari, tufike Mwembe Yanga wote kwenye magari. Wananchi mkaenda kujadiliana pembeni, alafu mkarudi mkaniambia, kiongozi, sisi tunataka tuloe, sisi tunataka ngoma zipigwe tuloe mpaka Mwembe Yanga. Na mmefika Mwembe Yanga mkiwa mvua inanyesha. Hakuna thamani nyingine wa klabu yenu kama hii ambayo mmeonyesha leo. Nyie mnaipenda kweli timu yenu, na ninawahakikishia waandishi wote wa habari ambao wako hapa, haya matukio wachezaji wetu wanayaona, wanaona leo mmejitoa, mmeingia barabarani, hali ya hewa ni ya mvua, mmeloa, lakini mnajenga hamasa kuelekea Jumapili. Wao deni lao ni kuwapa furaha Jumapili. Haiwezekani Wydad watugee furaha leo, wao watunyime Jumapili. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani ndugu zetu Wydad watugee furaha leo alafu wao watunyime Jumapili. Lazima waende kupambana kwa ajili ya umati wote huu. Jumapili tuweke historia na tuondoe wa kishindo pale Benjamin Mkapa. Kwenye ile gari jeusi pale, tiketi za mchezo zinauzwa pale. Lile gari pale, tiketi zinauzwa pale. Kwa ambao bado hamjanunua tiketi, mngeendelea. Na kuna raha, unajua kununua tiketi ukiwa live pale. Unaenda saizi unashutiwa hapa na waandishi, unaenda kununua tiketi ya mechi. Kwa hiyo kama tiketi huna, twende pale tukanunue tiketi kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Ujumbe mkubwa ambao nimetumwa na uongozi wa Young Africans, rais wetu Engineer Hersi Said, ni kuwapongeza kwa hamasa hii, lakini amewaomba Jumapili twendeni Benjamin Mkapa. Jumapili ni siku yetu wananchi kuandika historia. Naona kuna dunduka mmoja. Vipi shekhe? Vipi? Vipi? Njoo, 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 njoo. Njoo wewe. Njoo. Yaani unajua hawa hawana raha. Kwa hiyo wakiona sehemu yote kuna furaha furaha wanajichomeka. Yaani ionekane tunafurahi pamoja. Mleteni huyo Zuena hapa, mleteni. Niwaombe mashabiki wa Young Africans. Hawa furaha yao ya mwisho ni leo.
Kiza kikiingia leo, kama wanaweza kumuomba Mungu leo, hali baki hivi hivi. Kiza kikiingia tu, mwisho wao umefika hao, wala wasiwasumbue. Haya anaongea ni maneno tu ya redioni. Kiza kikiingia ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watazikwa vibaya mno leo hao, wala wasiwasumbue hao. Hapa tunakwenda nusu fainali, wameanza kufungua vitabu vya historia. Oh, sijui mwaka 70 na ngapi na sisi tulicheza sijui nini. Hivi ndugu zangu, mtu unaishi mpigi majoe, wewe unaijua historia ya CAF kuliko CAF wenyewe. Yaani CAF wenyewe wanasema sasa hivi Simba na Yanga ndio wanatafuta rekodi ya kwenda nusu fainali kwa mara ya kwanza. Alafu wewe na kwenu mpigi magoe unasema mwaka 70 na ngapi walishaenda nusu fainali. Tuliwaambia huenda hawa walishiriki mashindano wasioyajua, na ndiyo maana ndugu yetu Haji Manara Bugatti akawapa kumbukumbu, akawakumbusha hili kombe mlocheza lilikuwa bonanza la bwana Moshood Abiola, na hili kombe mlocheza nyie nusu fainali, bingwa alikuwa anapewa tende na pakti ya maziwa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.